Waislamu kote duniani wanapoadhimisha sikukuu ya Eid Al-Adha, wakazi wa Utawala mjini Nairobi ambao wanashiriki dini ya Kiislamu wana sababu ya kutabasamu baada ya kujengewa msikiti katika eneo hilo.
Tumefungua kama last week, lakini sasa leo ndio official kabisa. So tumesema asanteni sana kwa kukuja. Kwanza Waislamu wote wametokezea hapa. Leo ni siku ya Eid kubwa kabisa ya kuchinja, na tunatarajia kuona venye tutaenda mbele, sababu kama wazee wetu wamekuja kutusupport hapa, pia tuko na imamu hapa, watoto wanakuja kutembelea, tuko na madrasa hapa pia itaanza after leo. Tunajipanga by Monday tutakuwa tunaanza kupanga madrasa. Sisi tunatarajia kwenda janna. So hii ni kitu inafurahisha sana Mwenyezi Mungu, tukijenga misikiti kila siku tunajenga misikiti mapote kuna nafasi unajenga, sababu hii ndio final yani yako ya binadamu. Ukijenga msikiti una encourage pia watu wengi, tunapata watu wanasilimu kama juzi, jana, leo pia kuna watu wanataka kuja kusilimu.
Mimi pia ilikuwa nakuja, ilikuwa 2009 misikiti area ilikuwa hakuna. Hata mimi ilikuwa natarajia no misikiti tununue ndio tufanye ndio, lakini leo hii iko na furaha sana, misikiti yetu sisi imepata, na pia ilikuwa totally ilikuwa mwenyewe petrol station, pia yeye alikuwa amesaidia sana sisi.
Allah, tuna matarajio mengi sana na msikiti huu wa Masjid Khadija. Tunatarajia watu watakuja, wataswali na sisi, watatusaidia katika masala mengi, manake Uislamu sio kichwa moja bali ni vichwa vingi.
Kulingana na wakazi hao wakionyesha furaha tele, wanaelezea kupitia changamoto nyingi kutoka eneo hilo kufuatia ukosefu wa eneo la kuabudu. Msikiti huo sasa utakuwa nguzo muhimu katika utoaji wa mafunzo ya madrasa kwa watoto wa dini ya Kiislamu.
I'm very excited this Eid. While we're celebrating Eid, we are also launching Masjid Khadija. This is the first time we are having a mosque within our residence area, and it's very exciting. In the beginning, we faced some resistance from the community, but they tried to cite security issues, and those are common stereotypes that are put upon the Muslims and our communities. But we have so many churches here, so it's about time we Muslims as well have a place to congregate, gather. An auspicious day like today, we got together, prayed the Eid Salah, we had our breakfast together, and now people are behind their making their sacrifices, the mbuzi zinachinjwa, as we prepare lunch and continue celebrating.
Challenges zilikuwa mingi, community hawakukubali. People from this court wametuletea fujo sana, tumekuwa summoned kwa chief several times, tumekuja kuchukuliwa na OCS, tukapelekwa kwa ofisi ya chief, tukaambiwa tunatengeza kituo cha Al-Shabaab, but we did not give up na hatukurudi nyuma. Na furaha, hatutakuwa tukienda mbali, watoto wana madrasa ya kusoma. As you can see, it is also an Islamic center. As you can see, it's also an Islamic center. So alhamdulillah.
Very excited that we have a mosque in our neighborhood. I think many Muslims around this area are extremely excited. And for me, I'm particularly happy because as someone who joined Islam as a revert, we always look for such opportunities where we can come together. Many Muslims, like on a day of Eid, where most people who have joined the deen might be the only ones in the family. So when we have a mosque in the neighborhood, then we are able to congregate as Muslims and enjoy the day of Eid.
Willy Khaemba, Kurunzi News, Utawala, jijini Nairobi.